Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye video ya leo. Naitwa Anna Claire Shija. Leo nataka tutengeneze hii sabuni ya maji kwa pamoja kwa ajili ya mteja wangu. By the way, wale ambao mnataka kutengenezewa sabuni kwa bei ya jumla tu, mnaweza mkanicheki. Kuna watu wengine wanapenda kuuza sabuni lakini hawahitaji usumbufu wa kutengeneza sabuni. So mimi hapa naweza nikakutengenezea na nikakufikishia mahali ulipo as long as uko tayari kugharamikia sabuni hiyo na muda ambao tutatumia kukutengenezea. So hapa leo nimetengeneza sabuni ya maji na hii formula nimeimodify kidogo. Material ni yale yale tunayotumia mara nyingi. Kwa hapa nimetumia slesi, nimetumia sulfonic acid, nimetumia pia bidhaa nyingine ambazo tutaendelea kuziona huko mbele. Kwa hiyo karibuni sana wale ambao mnataka kutengenezewa sabuni, lakini pia wale ambao mnataka kujifunza, kitabu kipo, mtajifunza kwa karibu sana, mtafahamu siri mbalimbali za kutengeneza bidhaa hizi. Na by the way, kitabu kinafundisha utengenezaji wa bidhaa nyingi. Sabuni za maji ziko za aina mbalimbali, ziko sabuni ya unga, ziko sabuni za vipande za aina mbalimbali, ziko bidhaa nyingine za usafi, viko vitu vya urembo. Kitabu kimesheheni vitu vingi. So hapa namimina maji ya soda ash kama mnavyofahamu kwenye video zilizopita. Na kama hii ni mara yako ya kwanza ndo unaniona leo, ni vizuri ukatizama video za huko nyuma, pia utajifunza vitu vingi. So hapo tulimimina maji ya soda ash ambayo tulikuwa tumeiloweka kabla. Kwa hiyo tumeweka slesi, tumeweka soda ash, tumeweka slesi sulfonic and then ikafuatiwa na soda ash, tumekoroga. Ujanja wa kuweza kupata sabuni nzuri yenye uzito wa kutosha, lazima ujifunze kukoroga. Kama unayo mashine ya kuweza kukorogea, basi ni jambo zuri zaidi. Sio lazima ukoroge kwa mwiko au fimbo. Hapa tunaweka maji ya chumvi, tuliloweka chumvi. Kwa hiyo tunaweka humo. Ukihitaji kupata vipimo sahihi vya utengenezaji wa hizi bidhaa, utahitajika kununua kitabu. Na ninasisitiza sana kwa sababu hizi ni kemikali. Kuna baadhi ya watu ambao wanatizama hapa YouTube na moja kwa moja wanaenda kutafuta mahali pa kuzipata malighafi, wanaanza kutengeneza. Wakishatengeneza sabuni haijatokea kama ambavyo wameona kwenye video, wanaanza kunipigia simu. Mwalimu, tuelekeze hapa, mbona sabuni imekuwa nyepesi sana, mbona sabuni haina povu, mbona hivi. So mimi nasisitiza sana, hii ni sehemu ya practical ya kujifunza kwa kuona kwa vitendo kwamba kinaanza hiki kinafuata hiki kwa namna ya ukorogaji. Lakini ni muhimu sana ukapata vipimo kamili na vipimo sahihi, kwa sababu pia hizi ni kemikali. Unatakiwa ujue jinsi ya kuzitumia, la sivyo zinaweza zikakuletea madhara. Ehe, hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima kupata ujuzi ili kuwezesha kutengeneza kitu chako kwa ubora na kuepuka hasara. Kwa sababu unaweza ukaangalia hapa kwenye video ukaona kama umejua na umeelewa na ukaona ni simple sana, lakini kwenye kutengeneza sasa ukanunua material yako ukajikuta umetengeneza sabuni haikutokea kwa viwango vile ambavyo inapaswa kutokea, na ukajikuta wakati mwingine umeharibu material yako, umeharibu pesa yako. Kwa wapenzi, mimi nawakaribisha sana kwa ajili ya mafunzo, na mafunzo yapo kwa njia ya kitabu. Yaani kama ambavyo huwa nafundisha kwenye video zangu, ndivyo hivyo hivyo ambavyo ninaeleza kwenye kitabu. Kwa hiyo ukisoma utaelewa vizuri sana Vipimo vya kila bidhaa utavipata kwenye kitabu. Maelekezo ya ukorogaji na uchanganyaji, kipi kinaanza, kipi kinafuata, kichanganywe kwa namna gani, utayapata kwenye kitabu. Kitabu kimesheheni vitu vingi na vizuri sana. I promise you ni rahisi mno. Ukikisoma kinaeleweka na kiko straight to the point. Wapenzi, hapa tumeongeza maji ya Alkatu. Alkatu tuliloweka, kama mtakumbuka hapo nyuma kidogo, tumeweka maji kama mazito mazito hivi. Yale ni maji ya product inaitwa Alkatu. Kazi yake ni kufanya sabuni yetu iwe nzito, lakini pia inakuwa ina povu. Alafu baada ya hapo tutachanganya vizuri, kisha tutaanza kuweka maji ya kawaida kidogo kidogo. Usimimine maji yote tu ghafla. Ni vizuri ukayaweka kidogo kidogo ili kuipa sabuni nafasi ya kuweza kuchanganyikana vizuri na zile products kuweza kuyeyuka vizuri na kuchanganyikana vizuri ndani ya sabuni. Kwa hivyo kadiri unavyoweka kidogo kidogo, unaipa sabuni yako muda kuweza kuchanganyikana vizuri. Unazipa malighafi zako muda kuweza kuchanganyikana vizuri. Na kwa hivyo mwisho wa siku utajikuta unapata matokeo mazuri. Sabuni hii hapa ina povu jingi la ziada. Yaani wingi wa povu lake hii sabuni ni wa ziada kuliko sabuni zingine zote ambazo nimewahi kuziposti hapa. Kwa hiyo hii ni formula mpya. Utapata povu kali sana na wingi wa sabuni yenyewe ni inatoka kwa wingi zaidi. Kwa hivyo inapelekea wewe kuweza kupata faida zaidi kama unatengeneza hii sabuni kibiashara. Kwa hivyo material yote yanaonekana hapa katika utengenezaji wa sabuni yetu, lakini kama ninavyosema ni muhimu sana kuzingatia vipimo, na vipimo ndivyo vitakavyo kufanya uweze kutengeneza kitu ambacho kina ubora. Kwa sababu hii formula ni mpya, lakini imefanywa modification kidogo tu ambayo imeleta matokeo mapya tofauti kwa kiwango kikubwa. Wale ambao mlikuwa mmenunua kitabu tayari kipindi cha nyuma, mnaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp mkanitumia uthibitisho kwamba mlikuwa mmenunua kitabu and then nikawatumia hii formula mpya. It's very simple, na kama ulishanunua kitabu, ulishajifunza, unao uwezo wa kuitengeneza tu vizuri na kwa urahisi. Katika sabuni yetu pia tumeweka glycerin. Glycerin kazi yake ni kuhakikisha sabuni yetu inakuwa laini, haipaushi mikono, inakuwa very soft, very nice kwa ajili ya matumizi. Lakini pia tumeweka DMH ambayo ni product ya kutuwezesha kupreserve sabuni yetu isioze wala isiharibike kwa kipindi fulani ikiwa imehifadhiwa. Lakini pia tumeweka perfume. Leo nimetumia perfume ya passion peke yake. Lakini pia tumeweka rangi kama hivi unavyoona ni rangi ya pinki. Ili kuichanganya vizuri tumechota sabuni kidogo, tukaweka rangi, tukakoroga na kisha tukaimiminia. Kwa hiyo inakuwa haiwezi kutengeneza vibonge vibonge humo ndani ya sabuni, inakuwa tayari imeshayeyuka vizuri na hivyo ina blend vizuri ndani ya sabuni. Mteja alipenda pink, so pink ndio hiyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wapendwa wangu kwa services zote mbili. Ukihitaji kutengenezewa sabuni tuwasiliane na sisi, lakini ukihitaji kujifunza wasiliana na sisi. Kitabu kiko available, na mimi huwa naomba watu msiwe na hofu ya kutapeliwa jamani. Yaani mimi sio mtu ambaye ninaweza nikamtapeli mtu gharama ambayo amelipia kwa ajili ya kununua kitabu. Yaani muwe na imani kabisa. Muwe na imani kabisa. Maanake kuna wengine huwa wananitafuta, wanasema lakini jamani humu mtandaoni tunahofia kutapeliwa. Naomba msiwe na hofu kabisa, na ndio maana Mpaka sasa hivi tangu nimeanza kuuza vitabu vyangu hakuna mtu aliyewahi kujitokeza hapa akasema kwamba alilipia kitabu chake sijamtumia. So kila mtu atahudumiwa kwa wakati na mtapata vitabu na huduma zingine kadiri mnavyohitaji. Okay, bye for now.